Bwana, nabarikisha wote ambao wanaosikiliza neno hili, ya kwamba Bwana utawainulia kiwango, hautawaacha bure. Jehova, kuna mahali utawainua. Asante kwa sababu ya wale walio chini watainuliwa na wewe. Bwana wa mbinguni, naomba ya kwamba Roho wa Bwana uendelee kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini. Asante kwa sababu ya asubuhi njema. Nataka tushiriki neno la Mungu, na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kumtumainia Bwana. Biblia katika Isaia 40 mstari wa 28, Isaiah 40:28. Nataka tusome neno la Bwana ambalo nabii Isaya alizungumzia. Isaya 40 mstari wake wa 28. Biblia inasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Asubuhi ya leo nataka tushiriki neno la Bwana ambalo kwa kichwa chake inasema kumtumainia Bwana. Nabii Isaya yeye alikuwa nabii mkuu, na manabii walikuwa wanatumika nyakati zile. Bwana alikuwa anatumia manabii kwa sababu ya kupeleka ujumbe kwa wana wa Israeli. Biblia inauliza, kuna swali ambalo linaulizwa mahali pale. Inaulizwa, je, hukusikia? Na wewe kwani haujui? Yaani hao ni maswali mawili ambayo tunajiuliza hata siku ya leo, ya kwamba misingi imetingizika. Tunauliza Mungu, ni kwa nini tumefikia mahali tumefika? Lakini maandiko inasema, swali inauliza, je, wewe hujasikia? Na inauliza kama wewe haujawahi sikia, usikie siku ya leo ya kwamba Bwana yeye ambaye aliziumba mbingu na nchi, akili zake hazichunguziki. Yeye ndiye ambaye alikuwa, na yeye ndiye ambaye yuko, na yeye ndiye atakayekuwa milele hata milele. Maandiko inasema hivi, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. He is the Alpha and the Omega. Yeye alianzia na yeye atamalizia. Inawezekana mambo mengi yametuvunja moyo. Inawezekana tumefika mahali hatuna tumaini lingine, lakini nabii Isaya kuna maswali anauliza mahali pale, na swali ambao anauliza ni ya kwamba je, wewe haujasikia? Yaani ni ya kwamba ni kama watu walikuwa wamefika mwisho, na kama watu walikuwa wametupa matumaini, na ndio maana anawauliza na anauliza swali hili, je, wewe hukujua? Hukusikia? Wewe haujui? Haujui nini? Wewe husikii, haujasikia, hausikii nini? Haujajua ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akili zake hazitingiziki. Yeye ni Mungu wa milele. Usikie kama hujawahi sikia, ujue siku ya leo kama haujawahi jua ya kwamba Mungu ni wa milele. Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29 inasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Hivyo inamaanisha ya kwamba wewe haujui kuna yule anayetushughulikia. Wewe hujasikia ya kwamba Bwana akili zake hazichunguziki, na yeye ni muumba wa dunia, miisho yote ya dunia, misingi imetingizika. Tumefika mahali hatuna tumaini, tumefikia mahali sisi hatujielewi tunaelekea wapi, tunatingishwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba yeye ajua miisho ya dunia, yeye ajua kulala kwetu na kuamka kwetu. Ukisoma hapo juu anasema yeye husawazisha milima, na mahali ambapo pameinuka Bwana mwenyewe atasawazisha, kwa sababu daima yeye ni Mungu mwaminifu.
Hivyo maandiko inatuhimiza mchana ama asubuhi ya siku ya leo ya kwamba sisi tunaomtumainia Bwana ni kama mlima wa Zayuni ambao hautatingiza wakaa milele. Kama vile Yerusalemu izungukavyo na milima, hivyo hivyo Bwana huzunguka watu wake leo na hata milele. Maandiko inasema katika kitabu cha Maombolezo ya kwamba his mercies are new every morning, ya kwamba rehema zake na neema zake ni mpya siku baada ya nyingine. Hivyo inamaanisha jinsi nilivyokuwa jana sio hivyo nitakuwa leo. Hivyo Bwana ananitia nguvu kila asubuhi nikiamka, ananitia nguvu kila wakati nikienda, ananitia nguvu. Hivyo anasema ya kwamba vijana wa dunia na wazee wa dunia waweza zimia, lakini wale wanaomtumainia Bwana, maandiko inasema watapaa juu kama tai, hao watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda miguu wala hawatazimia. Hivyo inamaanisha hivi, sisi ambao tunajuana na Kristo, sisi ambayo tumesikia habari yake, sisi ambao tumewekwa alama ya Roho Mtakatifu, sisi wa jamii ya Kristo, inamaanisha ya kwamba hao vijana wa dunia watazimia, maana wanatafuta kwa nguvu zao na mawazo yao, lakini sisi ambao tunatumainia Bwana, maandiko inasema hivi ya kwamba tutapaa juu kama tai, tutakimbia hatutazimia, hata kama tutafuatwa na maadui, hata kama tutafuatwa na mambo ya kutuvunja moyo, kuna yule anatuinua juu, kuna yule anatutia nguvu, kuna yule anatutia moyo. Hao hawatazimia, hatutazimia kamwe. Nina ujumbe mchana wa siku ya leo, sisi wa jamii ya Kristo, Jehova aliyetununua na damu ya msalaba, yeye aliyegharamika kwa sababu ya kanisa, kanisa haitazimia, kanisa haitavunjika moyo, kanisa haitaisha. Biblia inasema Bwana akasema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na hata misingi ya kuzimu halitalitingiza. Hivyo inamaanisha ya kwamba licha ya kwamba misingi imetingizika, watu wamezimika, watu wote wamekosa tumaini, Jehova yeye ni mwaminifu, juu ya mwamba atalijenga kanisa, hakuna misingi italitingiza. Oh, haleluya! Hivyo nataka nikutie nguvu asubuhi ya leo, nikwambia ya kwamba kuna Jehova atatuinua juu, kuna Jehova atatupandisha, hatutazimia. Wa dunia wataona tukiendelea, wa dunia wakiona tukiprovidiwa. Jehova yeye ni mwaminifu, anatujali wakati tumelala, anatujali wakati tunatembea, anatujali wakati tuko katika shughuli za kawaida. Sisi ni wa kipekee, sisi ni wa dhamana, sisi tunaamini Mungu mkuu ambaye ni Mungu ambaye habadiliki. Alitoa gharama kwa sababu ya kanisa, aligharimikia kanisa lake. Hivyo mpaka asubuhi ya siku ya leo, gharama ile aliyogharimikia kanisa, sisi sio kama hao, sisi ni wa kipekee. Kuna mahali Bwana anatupeleka, kuna mahali Bwana anatuinua. Tusivunjike moyo, msiogope wasikilizaji na watazamaji, Bwana yu pamoja nasi. Tumaini letu lote, tegemeo letu lote, na hata msaada wetu wote watoka kwa Bwana. Nataka nimalizie katika kitabu cha Timotheo wa pili mstari wake wa 4. Timotheo wa pili 2, kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi, nitaanza mstari wa 3: ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Paulo anazungumza na Timotheo na anamwambia ashiriki taabu pamoja na yeye, na anamwambia hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Hivyo inamaanisha wale ambao tuko katika vitani, tuko katika bioni, tushiriki tabu pamoja na Kristo. Yaani katikati ya tabu zote na mambo yote na changamoto tunayoyapitia, tujue ya kwamba kuna yule ambaye tunayemuiga. Kama Kristo Yesu, yeye alishinda kifo na mauti, na yeye alishinda vita, yeye ambaye tunamuiga, lazima, it is a sure bet, lazima tutashinda vita, maana Mwamini ni mwaminifu. Hivyo inamaanisha ya kwamba Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba shiriki tambu pamoja na mimi. Hivyo anamwambia katika mambo ambaye Paulo anayapitia, naye Timotheo akubali kuingia ndani ya tambu zile akijua sio bure katika Bwana. Hivyo linamaanisha ya kwamba wale ambao tunapitia katika changamoto hizi, kuna yule alipitia katika tabu, kuna yule alipitia katika majaribu na hakushindwa, hata nasi hatutashindwa. Hivyo inamaanisha ya kwamba hakuna askari ajitiae katika vita ako katika mambo ya dunia. Hivyo inamaanisha tuko katika vitani, na vita ambayo tuko kwazo, tuondoe ubinafsi, tuondoe mambo ya dunia, maana alianzisha kazi njema ndani ya mioyo yetu, lazima atakuja kuitamatisha. Na ninaamini jambo moja ya kwamba Bwana hatawacha mtoto wake aangamie. Si tusijisumbue kwa neno lolote, tusijisumbue tule nini tunywe nini, Jehova atatumana. Hivyo naomba ya kwamba neno hili likutie nguvu, likutie moyo, tutazame mlimani, msaada wetu watoka kwa Bwana. Haleluya! Maana kuna tumaini. Biblia inasema japo kuna tumaini, hata kama mtu umekatwa, lazima utachipuka tena. Mambo yetu yamekatwa, tutumainie Jehova. Yeye ndiye mwanzo, kimbilio, tegemeo, atamalizia. Tujiweke mikononi mwa Bwana. Asante kwa sababu ya kutusikiliza. Asante kwa sababu ya kusikia neno la siku ya leo. Bwana akubariki. Stay blessed. Bwana akubariki na akutende mambo mazuri. Nataka nikuombee. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu la neno lako la asubuhi ya leo. Licha ya kwamba misingi yaweza tingizika, andiko imetuambia ya kwamba Bwana, kwamba vijana na wanaume wazee watazimia, lakini wale wanaokutumainia Baba, hao Bwana hawataaibika, watapaa juu kama tai. Wa dunia watakuwa wakituona Bwana, kuna mahali umetuweka. Hatutazimia kwa mambo ya dunia. Unajua miisho ya dunia, unajua Bwana jinsi kunavyoendelea. Naomba kwa sababu ya wote wanaosikiliza ujumbe huu, ya kwamba yule aliye chini Bwana muinue, wale wamefika mwisho kubali kuwa mwanzo wao. Bwana wa mbinguni, tufunike na damu ya Kristo, tufiche pamoja na watoto wetu, pamoja na jamii zetu, na zaidi ya yote tusaidie Bwana kulinda madhabahu ya mioyo yetu. Asante kwa sababu ya neno la siku ya leo. Bwana, naomba ya kwamba likaweze kuzaa mbegu mara 100 na mara 30. Neno lako ni kuu na neno lako ni haki na kweli. Kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini.